Relent on police brutality.
Na chama cha wauguzi nchini kimeanzisha mchakato wa kushirikiana na mashirika ya kimataifa ili kutoa nafasi mwafaka ya wauguzi kutoka humu nchini kuhudumu katika ngazi za kimataifa. Kulingana na rais wa chama hicho Collins Otieno, ushirikiano huo unalenga pia kubuni nafasi zaidi za ajira kwa wanachama waliokosa kazi, huku wauguzi watakaohitimu na kuidhinishwa baada ya masomo wakipewa kipaumbele kuhudumu huko ughaibuni. Ushirikiano huo unakuja wakati wahudumu wa afya wanakumbana na changamoto za uhaba wa kazi kutoka kwa serikali kuu na zile za kaunti. Walizungumza haya katika hafla mkataba wa maelewano uliotoa saini hapa Nairobi kati ya chama hicho na shirika la True Merit kutoka Marekani.
And these smiles.
This again for the nurses, because they'll have an opportunity to negotiate their pay directly by the employer, to engage the employer directly, and to know where they are going to stay, what work they are going to do, and where they are going to, and the terms and conditions of engagement.
After graduation, where are these nurses going to go? Because the counties are absorbing minimal numbers and the national government is absorbing minimal numbers. So all of us as policymakers, as stakeholders, we need to think of how these nurses are going to work, to get opportunities to work. So this platform is going to give all the nurses in this country an opportunity to get employers outside Kenya, whether US, Canada, Australia, South Africa, wherever. This is a real game changer, a portal, a marketplace where the nurses are going to get opportunity to work.
Na wahudumu wa afya kwenye kaunti ya